Lazima, lazima, unasema mimi yangu. Naondoka. Niache, niache, niache.
Hebu rudi ndani, unaondoka unaenda wapi?
Nini nitoka nini?
Unaenda wapi sasa?
Naondoka kwetu.
Uende kule kufanya nini mimi mtoto na unaniachana na mtaelewa nani?
Yaani hata nyau ukazalishwa, kuzaa naye imekuwa kiroja.
Toka akili yako unanipata niko simple. Unanipata niko simple.
Ha! Ah! Eti kidume kaongea. Kwa bwana gani? Wewe mabwana toke na mimi wewe utatoka.
Yaani wewe unitafuta kama mimi ni bwana yako, sio? Unitafuta kama mimi ni mume wako.
Ah! Hey!
Unatafuta ukapata mtoto.
Majirani mje. Kwa bwana gani haswa? Usooga ukatakata wewe. Baba yangu na mama yangu wameshinda hata
Kama mkishinda baba yako na mama yako, mimi nakuweza kifolongo.
Hey! Eti babako na mama yako ndio wamekusoma.
Nakuweza mimi.
Sikia nikwambie kitu. Huwezi kuniweza kwa sababu wewe sio baba yangu wala sio mama yangu. Umenisoma? Usinipotezee muda wangu. Eti nenda zangu huko alikale kichwa changu kimoja shilingi 50,000. Wewe unayo. Niache budi sasa. Yaani unajua umewasha moto. Unaelewa kama umewasha moto? Cheki ulivyoniumiza. Eh? Niache. Cheki ulivyoniumiza. Sasa.
Kifolongo nakupenda. Kwa nini yote unafika huko mbali kote mke wangu nakupenda sana.
Ah. Unanipenda? Sasa subiri nikuonyeshe.
Sasa kifolongo unafanya nini tena mke wangu?
Niache! Eti kifolongo nakupenda. Kampende baba yako na mama yako na familia yako yote nzima, sio mimi. Unanipenda mimi ndugu yako? Mimi ndugu yako? Ulizaliwa na mimi? Ndio nimeshakwambia usinipende mimi ndugu yako.
Kifolongo.
Wewe.
Kifolongo!
Katika dunia Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vya kila namna: wadudu, wanyama, ndege na kadhalika. Wote amewaumba kwa sifa zake mwenyewe. Vipo viumbe vingi, lakini leo namzungumzia mdudu kifolongo. Ni mdudu wa ajabu sana. Maisha yake kwa ufupi yapo ndani ya kokwa la embe. Cha ajabu ni kwamba ukilitazama kwa nje hilo embe utalipenda sana kwa muonekano wake. Halina hata kasoro. Sasa lichukue na ulile uone, utahisi maisha yako yapo hatarini. Ndivyo alivyo binti huyu, naye anaitwa Kifolongo. Hakika ni mzuri sana, mrembo wa kuvutia, ila kuwa naye karibu uone. Kumbe haya majina nayo yanaendana na vitu halisi. Kifolongo, kifolongo. Tabia ya mdudu kifolongo na tabia ya binti kifolongo zote zinafanana. Kifolongo, kifolongo.
Nielekeze.
Huko vizuri.
Kweli?
Yeah.
Ah, na mimi najiona kama niko vizuri.
Sema nini? Yaani kwamba safari ya kuanza muda huu mpaka asubuhi. Ningependa buku tatu.
Buku tatu?
Yeah.
Sasa buku tatu. Si bora ukasafiri na mamako mzazi.
Baba nini? Mama.
Tembea sasa. Rudi nyumbani kuonyesha wewe. Tulia. Wewe tembea sasa. Wewe kocha.
Oya wewe.
Wewe changu.
Kwa nini wewe?
Asiingio choko.
Unafikia matoto kwenu? Tunatafutia maskani tunatafuta hela. Kaka wewe.
Unajua bwana kaangukia bundu leo.
Akuja mkao nini shoga yako hujaoga? Kwani nini? Sikuelewi.
Yule bwana. Mara nikajua leo shoga yangu nimepata bonge la kichwa. Niulizeni shilingi ngapi amesema? Kusafiri na mimi kuanzia saizi mpaka kesho asubuhi ana shilingi 3000.
Wewe. Mbona uchuro 3000 au 30,000?
3000 hii mnaijua nyie? Buku moja, buku mbili, buku tatu.
Kapige push up mbele ya safari. Majamu hapo kibao kapige push up na uso.
Nani ule bwana?
Jamani. Jamani katoto kazuri aka ni kadogo dogo, yani kazuri mpaka basi.
Umeamua nipate tena hadi kuone kijiwe changu baba wewe.
Kaka vipi tena?
Haya wewe vipi mpaka
Yaani hili nao utafikiri na dawa. Kila bwana ndio na usu.
Kiforongo ni mavazi gani ambayo unakuja kuyavaa ukutani?
Kaka uko ofisini kwa watu, acha kuwa mstaarabu bwana.
Wewe mke wa mtu. Kiforongo unavaa mavazi kama haya?
Mnanemba usoni.
Fika kwa ofisi.
Nyie, hivi mnamuelewa?
Laana hii, laana hii.
Laana
Hey, acha kulea mtoto mwenyewe kama cheki kama masuala gani?
nyie. Wewe umeniambiaje mimi?
Wewe ni laana hii, laana gani hii?
Laana na mama yako mzazi sina mimi mbwa.
Mwanangu mwanaume kama
Tulia kwanza mwanangu wewe. Mwamba wewe.
Acha.
Kama na uzoefu kubandika mbele ya safari
Nakubali kaa kule ndio. Sogea vile.
Anakuja hapa na peta tu anasogea huko nini au? Supu zako asubuhi unywe.
Hii simu. Mbona vocha naona kama hamna? Wewe. We Forongo. Forongo.
Nini bwana?
Nini vipi? Simu yangu vocha nani kamaliza?
Vipi bwana, kwa tunasumbua
Hamna kiforongo ananitafuta kwa sababu gani? Hii simu jana nimeweka vocha, kwani wewe utumie? Na itakuwa wewe, kwani kuna mwingine? Kwani mjani wangu tatizo nini?
Mbona jamani, sina simu yako.
Wewe jana si ndio simu yako sijui, nimezima chaji sisi ndio nimekupa hii hapa afu eti na bibu kumbe umempigia sijui danga lako gani kumbe umenipigia umemaliza mimi vocha yangu.
Kwa hiyo shida yako nini? Vocha au shida yako nini?
Shavurugwa mimi sasa hivi hela yenyewe hamna.
Ile issue ya jana nimepata simu.
Sasa kiforongo unazungumzia simu nini simu?
Shoga sio kwa simu hiyo yani.
Pochi mama.
Kwa simu.
Shoga yangu. Yaani vitu vyote kiweni pale tuibe. Yaani tuwaibie wanaume wote, lakini sio vitu ulivyoiba jana. Shoga yangu, hivyo vitu natakiwa virudi.
Jamani.
Nyie mnamuelewa huyu?
Ipi?
Nini hii simu irudishwe kwa nani?
Subirini.
Kamka na pombe nini? Mbona tumuelewi?
Tulieni niwaambie kitu. Kwanza siongei na nyinyi vikaragosi, mmesikia? Naongea na huyu huku, sijaongea na nyinyi mbwa.
Sisi wote wamoja.
Sisi wote lazima tuingilie kati.
Sasa wewe kiforongo sisi kama vidudu mtu. Wote wanyama hatari wanatishia maisha ya binadamu.
Nani mwenye geto? Nani mwenye geto hapa?
Nani kalipa?
Wote.
Wote.
Wote. Tutaona sasa kama nani mwenye nyumba au nani mpangaji.
Eti.
Nadia, naomba hivyo vitu.
Unaomba hii simu na ipochi. Na mwenyewe pia ile simu pia turudishe kwa mwenyewe.
Sikia Nadia.
Nadia, naomba hiyo simu na hiyo pochi, umenisoma?
Nadia, mnaomba mrudishie. Oh, mrudishie. Hivyo vitu vidogo tu mrudishie ndugu yangu. Wewe unamjua huyu? Mrudishie.
Sawa, mimi simu nitarudisha lakini hiyo pochi sirudishi.
Eti hiyo pochi sirudishi.
Siwezi kurudisha hivyo mmoja anamjua wewe kiforongo afu mimi ndo Nadia.
Hilo ndo hilo sasa. Kiforongo, sikiza nikwambie kitu kimoja. Kiforongo sikiliza.
Kwanza shika simu yako usijue anapiga sijui bwanako sijui mume wako sijui nani wako.
Nadia, okota simu nipe mkononi. Afu
Wewe.
Nakusikia.
Ndio msikie vizuri.
Eti kiforongo mke wangu. Mimi mkeo. Ningekopa mkeo kwa sababu ningekopa kwako. Ehe, nimekufanyia kitu pi. Hey! Mambo hayo. Na ulipokuja ofisini kwetu kutuharibia kazi, kututia gundu jana inahusu. Ungekuwa unataka nifanye kazi basi ungenipeleka ofisini, lakini ile ndio kazi chaguo langu. Sasa nisikize kwa makini. Hey! Alio! Kweli kunguru kapanda ndege, mambo hayo. Sikia nikwambie kitu. Subiri tujadiliane hapa na wenzangu. Simu tutakurudishia, ila hela hatukurudishii.
Ah, hilo kweli.
Kutokana umetutilia fujo kwenye ofisi
Sawa.
Hapo umeongea.
yetu. Subiri tujadiliane, tukikubaliana tutakurudishia mbwa wewe. Na tena ukome kupiga simu.
Eh.
Nyo.
Tena akome kuja hadi ofisini kuharibu haribu siku za watu.
Wewe, sisi wenzako hatutafuti watu wafupi au watu weupe, sisi tunaangalia mapochi yalionona, umesikia eh? Au wewe na ufupi wake au na ufupi wake huko kwa wazazi wake, si haituhusu. Upo. Hapo umeongea shoga yangu.
Cha msingi na cha mfeji na cha sekondari. Hizo hela Nadia, tuganeni mpo. Ila hii simu yake tumrudishie kutokana ametutia hasara jana, tumekosa vichwa.
Mambo hayo.
Nafungua mlango tu nakakuta kijana yukalala pale, mtoto nje. Namtizama kwanza, nikashikwa na mashaka, lakini nilipomuona nikamnyanyua. Nikaona sasa sina jinsi yoyote, lazima nilete kwako, nije naye hapa.
Mama yako namjua huyo?
Namfahamu,
Anafanya kazi gani?
anafanya biashara tu ndogo ndogo.
Aha.
Yaani bwana tumzunguke.
Yeah. Nyie vipi wenzetu?
Bwana kuna mtu katutibua, unajua katutibua.
Nani huyo tena?
Yaani unajua katuchefua, yaani katuchefua. Tena bahati yake hajanichokoza mimi.
Nani?
Nani? Kamchokoza nani tena?
Huyu huyu.
Maana nilipokuwa nawage mtoto nawage.
Si nimepita pale kijiweni. Eti wanaanza kunisema umevaa nguo fupi, mchana huu sijui hivi kufanyaje.
Wamemnanga, wamemnanga.
Ndo nashangaa shoga yangu.
Wamemsema.
Kaambia ndo kazi yangu inanikalisha mjini upo.
Hey, kweli mambo hayo. Aliyekucheka wewe asiyenijua mimi kiforongo nyani huyo ndo ninamtaja.
Unajua kamnanga umeshua pozi kabisa.
Hebu wewe. Hebu kwanza tulia basi taratibu, ongea taratibu, unataka uende wapi?
Nataka niende huko nikalianzishe.
Fanya twende
Hakikisha kwanza mambo mengine, sio unavamia vamia.
Nihakikishe huyu naye kazidi kulaza damu eh.
Huyu naye.
Nimepita wameweza kunizodoa kwanza, sawa?
Subiri kwanza nikwambie.
Eti umevaa nguo fupi.
Subiri. Sasa saa ngapi?
Ndio sijui sasa.
Subiri saa 6. Saa 6 saa ngapi?
Simu tunayo. Sasa ngapi?
Ehe.
Ya mchana.
Ya mchana eh. Sasa kazi yetu inahusu hivi hivi kweli wa kuzomea halali, kuzomea halali hivi.
Wewe umechizi wewe.
Unaenda kule.
Haya.
Subiri mimi nimwambie. Wewe, kazi yetu sisi nguo tunaruhusiwa kuvaa muda wote. Kwa sababu sisi uzaule.
Basi msikasirike akichekwa au mkichekwa.
Wanatucheka kwa ajili gani?
Wewe sisi wala kusema huyo majielewagi huyo. Kama mimi sisi achana naye, wewe ujielewe, achana na sisi.
Cha msingi na cha huyu mwenda mfoni zinamtia uchizi.
Mchezo.
Mimi nikwambia kitu. Sisi kazi yetu uzaule. Na kama kazi yetu ni uzaule, ukiona njaa umependa mwenyewe.
Nashanga.
Sasa hebu mpigie simu mwambie aje haraka sana.
Wewe jaribu manake tafadhali naita.
Unaita.
Kachekwa kwa sababu gani?
Subiri kwanza nipokee simu, subiri kwanza.
Ehe.
Naona kama simu inaita.
Vitu vingine uwezo una naye wewe naye kule kibu.
Ah, mimi siwezi nikachekwa kwa sababu pande
Halo.
Halo.
Wewe pumbavu gani bwana?
Mimi naitwa wako hapa.
Nani wewe?
Nimemwokota kijana wako mwanao mlangoni kwangu hapa na sasa hivi niko hapa kwa mwenyekiti.
Mtoto. Mtoto ulimzaa wewe?
Na nani wewe naye?
Leba ulienda wewe na kuuliza.
Mwambie kusaidia kulea.
Mpaka wewe ujisikia uchungu.
Kwa hivyo uje hapa kwa mwenyekiti anakuhitaji.
Nyonyeshe sasa kama una maziwa. Ndio nimekwambia mnyonyeshe sio kwa iko kiranga.
Mnange shoga mpe mpe anywe huyo mpe.
Nani? Wewe simuogopi mwenyekiti wala balozi. Mimi mwenyewe mwenyekiti naweza, hadi mimi mwenyewe mwenyekiti afu hakimu naweza nikahukumu vile vile.
Ndio maana
Mwe, mbwa wewe, sikukutuma mtoto umchukue, umemchukua kwa kiranga chako, usingepata ulipomkuta.
mwambie kusaidia kulea.
Usingepata ulipomkuta.
Ndio maana mwambie kusaidia kulea.
Kama una kiranga tafuta mtoto wako.
Na shanga kama anaona kuzala.
Ndio kama una kiranga tafuta mtoto wako. Huyo kwangu mimi nimemtupa, mimi ndo mamake, wewe nakuhusu. Kiranga iko. Mnyonyeshe mwenyewe mwanamke, tafuta mwanamke. Sura imemparama tafikiri fagio la manispaa.
Na shanga mpe mpe anywe.
Kama marehemu anakufa kakosa ndugu.
Kichefuchefu huyo.
Usiokuwa na haya wewe, mtia kasoro wewe.
Asojua vibaya mama mkubwa huyo.
Ndio na mtoto wako alio kwa bahati mbaya leo kwa makusudi, pumbavu wewe.
Mpe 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 shoga yangu.
Huyo mwenye baba yake wa mwenyekiti simuogopi.
Kazidi huyo. Sasa mwenyekiti naye ana kiwango.
Yaani mwenyekiti yuko hapa.
Umeona eh?
Sura imekushpa nafikiri marehemu wa manispaa wewe, pumbavu.
Huyu hapa mwenyekiti bwana, ongea naye. Ongea na mwenyekiti
Halo.
Mpe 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 mnange mnange mnange.
Halo.
Maneno gani unaongea na mjumbe na mwananchi wa kawaida?
Eh?
Hayo sio maneno, umesikia bwana? Wewe umeambiwa mtoto wako yuko kwangu hapa. Njoo hapa mwenyewe hapa.
Ah, sasa
Umesikia?
nakuja sasa hivi hapa.
Kwa hiyo alikuwa anajua anaongea nani?
Ndio hapo shoga yangu.
Nakwambia uje sasa hivi zama, la sivyo mimi nitachukua nani sheria za kiserikali. Ndio uje. Ndio uje haraka sana.
Ah.
Si unaona mwenyekiti?
Ah.
Wakati mwingine wema unakuwa ajabu.
Alafu mwanamke ana maneno mabovu sana.
Ustaarabu zero.
shoga yangu.
Kulikoni?
Shoga yangu.
Mbona umepaka pilitoni?
Kaudi sura yake utoto. Sasa vipi ndugu yangu?
Mwenzangu.
Kazimia.
Baba yake mfupi.
Misimu.
Mama yake mfupi. Aya, kapatikana. Shoga yangu lo umenuna shoga.
Kulikoni?
Mashoga zangu, yaani nina majanga sinua ya ndizi mguu.
Ehe.
Yule kiumbe kaokoto shoga mwanangu.
Kiumbe yupi?
Kaokoto kwa mwenyekiti.
Kama disco shoga yangu limeingia Masai.
Hapa tena kwenye kusutana nitaenda nitakuja Nikirudi huko shoga zangu. Maana hapa shoga nimepoa kama kidogo kama kwa nipo mkole namba
Shoga nenda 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 kapate.
hapa shoga kuna mwali nipo mkole. Jamani vipi nataka mtoto hata sijavaa jamani.
Nenda. Acha viatu, wewe hata viatu acha. Au sina uchungu na shoga zangu niwaambie kitu kimoja, ningekuwa kunawezekana mwenyekiti hajaishi humu ndani, maana sura kiforongo. Alivyoongea mwenyekiti shule imeforongo. Kwa mwenyekiti angekuwa anaishi humu ndani, sisi tungepata raha. Mama yake mzazi tu sura akiongea mama yake mzazi hata mfukeje sura imshuki. Mwenyekiti tu.
Mambo!